Mtazamaji, Rais William Ruto anatarajiwa kuondoka nchini kuelekea Marekani kuhudhuria kongamano la 78 la Umoja wa Mataifa jijini New York. Kongamano hilo linajiri siku chache baada ya kukamilika kwa kongamano la kwanza la Afrika la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Rais William Ruto akiwa mstari wa mbele katika jitihada za kuhakikisha bara Afrika halikandamizwi katika masuala ya kifedha na mabadiliko ya hali ya anga. Ian Keitani na taarifa kamili.
Marais wa mataifa yaliyo kwenye muungano wa Umoja wa Mataifa wanatarajiwa kukongamana jijini New York, Marekani kwa kongamano la 78 la Umoja wa Mataifa. Kongamano hilo likitarajiwa kujadili masuala tofauti yakiwemo masuala ya uchumi, afya pamoja na mabadiliko ya hali ya anga.
It is not a secret that we are paying at least 5 times as much as advanced economies to borrow from the financial markets. It's a fact documented.
Rais William Ruto akiwa mstari wa mbele miongoni mwa marais wa mataifa ya bara Afrika kupigania masuala tete yanayoikumba bara hili. Ruto siku za hivi karibuni akilalamikia mfumo wa kifedha unaotolewa kwa mataifa ya bara Afrika. Hivi majuzi kwenye kongamano la kwanza la hali ya anga, Kenya ikiwa mwenyeji, Rais Ruto akitaka mfumo mpya kubuniwa kwani mfumo uliopo unakandamiza mataifa ya Afrika.
We must have a collective position on matters to do with debt and liquidity. We must all agree that it is time for a new financing mechanism. The reform of the multilateral development banks is no longer about if, it is when.
Rais Ruto anatarajiwa kutumia kongamano hilo la Umoja wa Mataifa kushinikiza kubuniwa kwa mfumo mpya wa kifedha kwa mataifa ya bara Afrika. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa mwezi Agosti alimiminia sifa Rais William Ruto kwa jitihada zake katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Ruto akiendelea kushinikiza mataifa ya bara ya Ulaya kuwajibika vilivyo, kwani licha ya bara Afrika kutochangia pakubwa kwa uchafuzi wa mazingira, bara hili limeathirika pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi.
And it is true, we need to have a conversation about Africa's potential. Why? Because we have been profiled negatively. The continent of disease, war, poverty. But we are stepping forward to say, look here, Africa is the continent with 60% of the world's renewable energy assets.
Mataifa ya bara Afrika yana matumaini makubwa kuwa Rais William Ruto atatumia kongamano hilo kushinikiza mataifa ya bara Ulaya yanayochangia pakubwa kwa uchafuzi wa mazingira kuwajibika vilivyo. Kongamano hilo linatarajiwa kuleta pamoja viongozi mbalimbali duniani kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 23 mwezi huu. Ian Keitani, Look Up TV.